السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 22 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu na atughufurie kasoro zetu na atupatie tawfiki ya kuweza kuikamilisha kwa khairi na njia ambayo kwamba ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa ni halaka yetu ya 22 katika barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Asbabu nuzuli li baadhi al-ayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat. Leo tunakutana tena kwa mara nyingine na sura mpya, sura ambayo kwamba ni katika sura fupi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura ambayo iliyokusanya ndani yake aya tatu, sura ambayo imebainisha mambo kadha wa kadha. Pamoja na aya tatu hizo, ila imekuja kubainisha mambo muhimu muhimu kabisa katika sura hiyo. Sura yenyewe imefunguliwa mwanzo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumbainishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam fadhila na neema na ukarimu ambao kwamba aliyomtunuku mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ikafuatanisha sura na ikaendelea sura kubainisha uwajibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba anaotakaniwa ajipambe nao baada ya kutunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi hiyo na fadhila hiyo amepatiwa, uwajibu wake ni kitu gani ambacho kwamba anachotakaniwa ajipambe nacho. Na mwisho kabisa sura ikafunga kwa kubainisha uhakika wa mtu ambaye kwamba aliyeharibikiwa na dunia yake na aliyeharibikiwa na akhira yake. Ikabainisha uhakika wa mtu ambaye kwamba aliyekatikiwa na khairi na baraka za kidunia na khairi za akhira. Nadhani tumeifahamu ni sura gani. Sio sura nyingine bali ni sura ambayo kwamba iliyopatiwa jina la Al-Kauthar, Suratul Kauthar. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sura imalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa khairi nyingi, hivyo fasalli lirabbika wanhar, basi swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inna shani'aka huwal abtar, hakika anayekuchukia ndiye aliye mpungufu. Sura imalizika tayari, lakini suala ni hili, ilikuwaje mpaka ikateremshwa sura hii? Kuhusiana na sababu nuzul, ahbabi alkiram, yamekuja mapokezi, imekuja katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Asumulia Anas, baina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama dhata yawmin baina adhhurina idh aghfa ighfa'atan thumma rafa'a ra'sahu mutabassima faqulna ma adhhakaka ya Rasul Allah qala unzilat alayya anifa suratun faqara'a bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhadith. Asumulia Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa siku moja alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na sisi, mara akafanya kama kupitiwa na usingizi. Ighfa ni usingizi khafif, anaonekana kama kwamba amelala ama amepata usingizi khafif. Kwenye muda ule anateremshiwa na kufunuliwa yale ambayo kwamba aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu kufunuliwa, mpaka baada ya kuteremshwa ule wahi anarudi katika nini, ufahamu wake, na anafungua macho. Hii ilikuwa ni hali miongoni mwa ahwali ambazo kwamba alikuwa akipokelea nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asumulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ghafla tukamwona Mtume sallam amepotewa na usingizi khafif, amelala usingizi khafif, mara ghafla rafaa ra'sahu mutabassima, akafungua macho akainua kichwa chake juu huku anatabassam. Masahaba wakamwambia, ma adhhakaka ya Rasulullah, ni kipi chenye kufurahisha, ni kipi chenye kufanya wewe ukacheka ya Rasulullah?
Mtume sallam akamwambia, unzilat alayya anifa suratun, nimeteremshiwa kabla muda mchache sura. Akawasomea bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akawasomea sura hii ambayo aliyoteremshiwa na Jibril alayhi salam kwenye muda ule ambao kwamba alikuwa ameonekaniwa kwamba amepotewa na kama usingizi. Naona muda umetumalizikia, tutasimamia hapa biidhnillah, ili tukirudi inshallah tupate tukamilishe hadithi hii na tubainishe yale mazuri ambayo kwamba yaliyobainishwa katika hadithi hii. Allah tuwafikie katika kila la khairi, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.